Kwa nini huwa inauma?
Kwamba kwa nini huwa inauma?
Mm.
Unawezaje kuvumilia?
Naweza tu kama mwanamke anayejiamini tu.
Mm.
Sinajua ameenda kwa huyu. Kaenda kwa bibi. Hasa ya kazi gani mimi nianze kuona wivu?
Kwa sasa ni takriban mwaka mmoja na miezi miwili tangu vyombo vingi vya habari hasa mitandao ya kijamii kuripoti habari ya Bwana Athumani Yengayenga, mkazi wa mtaa wa Shanwe, kata ya Kawajense, kufunga ndoa na wake watatu kwa pamoja. Leo hii Clever Media tumefunga safari mpaka nyumbani kwake anakoishi ili kuweza kujua maisha yake na namna anavyoweza kuishi nao, jambo ambalo vijana wengi wa Kitanzania wamekuwa wakilitizama kwa macho tofauti, kwani wengi wao hushindwa hata kumudu gharama za mke mmoja. Mimi ni Jackson Gerard.
Karibuni sana hapa nyumbani. Huyu ndo mke wangu. Kwa karibuni sana nyumbani. Nadhani zote ni mipango za Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo kama hili la kufunga nao ndoa kwa siku moja ni kitu ambacho kwa nilijiandaa, lakini vile vile ni mapenzi yake mwenyewe Mungu, namshukuru. Kwa hiyo tunashirikiana na tuko pamoja. Kwa hiyo sidhani kama kuna changamoto yoyote ile iliyotokea kuhusiana na mahitaji aidha matumizi yetu, hapana. Na hizo gharama za kuwahudumia nadhani zinapatikana tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunaishi vizuri. Ndogo kwa hususan kwao sio rahisi kwamba kila siku watakuwa wanacheka pamoja, wanafurahi. Hapana, wao kwa wao wanakozana, nakaa chini nasuluhisha migogoro midogo midogo, wanakaa sawa. Kwa mpaka saizi wako vizuri, ila changamoto ndogo ndogo kwa upande wao ndio zinakuwepo, kukosana, ila sio kule kwa mara kwa mara, na sio kukosana kufikia kipindi washikane mashati kwamba kwanza kupigana. Hapo mwanzo kama bado sijaoa, mipango yangu ni kwamba naoa wanawake kwa niaba ya kazi, yani tufanye nao kazi. Kazi yenyewe kwamba ni biashara, na biashara hizo ni kwamba zisiungane, yani ya bi mdogo iwe ya bi mdogo, na ya bi mkubwa iwe ya bi mkubwa, na ya bi kati iwe ya bi kati. Yani kila mmoja asimamie biashara yake kwa niaba ya kutengeneza kipato yeye mwenyewe. Kwa shughuli ninayofanya mimi, kila mmoja anapofanya kazi kwa niaba ya kipato chake, hapo baadaye mimi huwa nazikusanya, naziweka pamoja. Basi kila huyu atakusanya, huyu anatafuta, huyu anatafuta, anatafuta, mimi nikikusanya pamoja, ndio maana tunapata mafanikio kama vile haya ya kuweza kuendelea kujenga na mambo mengine. Na mmoja anapokuwa amepelea katika biashara zake, ndipo tunachukua hela kifungu kidogo kwa huyu na kinahamia kwa mwingine kwa niaba naye akue katika biashara yake. Hapana, sio kweli. Hamna mambo mengine yaliyosababisha nioe ila tu isipokuwa hapo mwanzo nilieleza mimi nilikuwa na mke mmoja. Sasa baada ya kuwa na mke mmoja ikatokea changamoto za ndoa au changamoto za maisha kati yangu, baina yangu mimi na yeye, ikapelekea mpaka akaniacha. Kwa hiyo sikuamini kwamba nikioa mwanamke mmoja kwamba tutakaa naye kwa muda mrefu. Nikajua kabisa muda wote na yeye akiniacha nitaendelea kubaki peke yangu. Ndio maana kama kufunga ndoa ya siku moja kwa kufunga ndoa na wanawake watatu, ili hata kama huyu mmoja akipata changamoto akiondoka, nibaki na wawili. Kwa sababu sikutamani kuendelea kubaki peke yangu, kwa sababu nilipitia changamoto ngumu nilipokuwa peke yangu na nikaachwa na mwanamke. Awali nilikuwa sina nyumba. Nilikuwa sina nyumba ya kukaa hawa wanawake wawili. Nilikuwa na nyumba moja ambayo kwa kabla mkubwa, lakini sasa hivi tayari ishapatikana hii. Na nyingine ipo inaendelea kujengwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wataendelea kunifuatilia katika mitandao za kijamii, watakuta tena kila mwanamke anakaa kwenye nyumba yake. Kwa mafanikio kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu, yanakwenda sawa.
Ambao unaishi nao.
Changamoto kwa upande wangu naona kama ni ndogo ndogo, kwa sababu wanawake muda mwingi anapokuwa amepunguza kazi zake, anaporudi nyumbani huwa anatamani akae karibu na mume wake. Sasa kama atanipigia simu, kama saizi hapa kuna simu inaingia hapa, ni bibi mkubwa ananipigia. Maana kama atanipigia simu alafu simu Nisipoipokea nikiwa na mwanamke mwingine huwa ajisikia vibaya. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kwa nakutana nazo. Kwa lazima yake baadaye, baada ya kumaliza taratibu za hapa, lazima yake nifuatilie simu anasemaje, niweze kuitatua changamoto yake. Kwa hiyo ni changamoto hizo hizo ambazo kwa nazo kutana naye. Na ndio maana wake zangu wanakosa muda mwingi sana wa kuwa karibu na mimi, kwa sababu kila mmoja anashinda kwenye majukumu yake. Kwa hiyo mimi nakuta muda mwingi nakuwa niko peke yangu, kila mmoja anashinda kwenye majukumu yake. Changamoto ni kwamba jioni inapofika sasa na arudi nyumbani, labda anapenda amkute mume wake yupo nyumbani, au labda anajua muda fulani mume wake atakuja nyumbani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeshaitengenezea mimi ni kwamba wao kama wao tu, yani hawajui kwamba leo hii atakuja hapa au leo hii ataenda kulala hapa au siku fulani ataenda kulala hapa. Ila kama atanitafuta kwa kupitia njia ya simu au mimi mwenyewe naelewa kwamba niende nikalale wapi, naenda kulala. Kwa hiyo haina zamu wala haina taarifa kwamba leo yuko hapa au yuko hapa.
Na si kwamba eti kwa sababu sisi tupo watatu, kuna wengine wako watano, wako sita. Sisi sio ajabu, lakini wanaona ajabu kwa sababu ilikuwa ni siku moja. Wengine wanaolewa siku tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hivyo ingie kwenye ndoa kwa sababu maisha ya usingomaza sio mazuri. Wanaweza kuishi hivyo usingomaza wakadhani kwamba watapata maisha. Hapana. Wengi wao huwa wanafanya tu, anapokuwa singomaza anakuwa na chumba kimoja amepanga, anaweka kila kitu ndani, anadhani kwamba maisha ameyamaliza. Hapana, anakuwa hajayamaliza, kwa sababu
Sasa kupigia kutoka.
maisha ya binadamu kuna umri ambao unakuwa unaenda. Hapo ulipo unakuwa unajiona bado unaoga, unang'aa, unaitwa na kila mtu, lakini kuna stage itafikia hautaitwa na mtu wa aina yoyote. Si kwenye maisha yetu huwa tunadili na mume wetu basi.
Mm.
Hata kama kanikosea yule, nitamwambia kitu unachokifanya sio kizuri, basi yeye ndo ataongea naye, na hata kama nimekosea mimi ataongea na mke wake kule, yeye atakuja kuniambia unachokifanya sio kizuri.
Mm.
Maisha yanaenda, lakini sio sisi kwa sisi, kwa nini umenifanyia hivi, tunaanza kugombana kulumbana.
Mm. Mm.
Hapana.
Okay. Furaha uliyokuwa nayo hivi sasa kwenye ndoa na kipindi ambao ulikuwa bado haupo kwenye ndoa ikoje?
Furaha nilionayo kwa sasa kwenye ndoa yangu, napendwa na mume wangu, alafu pia ananijali, ananisamini.
Mm. Mm.
Hivyo.
Cha kwanza tunaelewana, cha pili tunapendana, tuna umoja, tunashirikiana mambo mengi. Yeah.
Yalipo kabisa.
Unawezaje kuvumilia?
Naweza tu kama mwanamke anayejiamini tu.
Mm. Unaweza ukavumilia.
Si najua ameenda kwa huyu.
Mhm.
Kaenda kwa binti. Hasa ya kazi gani mimi nianze kuona wivu?
Okay. Na kipi sasa ambacho unataka kuwaambia jamii ya Watanzania ambao wanakufuatilia na ambao wanafuatilia maisha yenu hasa katika mwaka mmoja huu wa ndoa yenu?
Nachotaka kuambia wenyewe tu watuombe kwa Mwenyezi Mungu tuishi salama na wake wenzangu wangu. Sawa.
Mm-hmm. Mwaka mmoja wa ndoa yenu ni mafanikio gani ambayo unayatazama hivi sasa mko nayo?